Haja connect ikabidi umekuwa connect connect kiBBLB.
Mimi kijana 001, kwa hivyo ni majeans na ma t-shirt na nini na vitu kama hizo.
Aha.
Yaani hivi ndo waga huko tu watu ofisini.
Kawaida ni hivi.
Aha.
Hata tukienda State House ni hivi hivi.
Aha. Ona, tulikuwa najaribu kufuatilia hii CV ambayo naitaja hapa. Mara sijui an Archbishop Tutu Fellow. Mara an Aspen Institute graduate. He's the head of public sector at Oracle Corporation Kenya. Bado unafanya hiyo?
Lakini sasa nimeacha.
Kwa sababu uko katika jukumu lingine.
Ehe.
Mara he was gani jamani nyingine. Yaani umefanya kazi na kampuni nyingi sana.
Safaricom pia ushakuwa huko.
Safaricom nimekuwa huko miaka 7.
Uko a certified accountant.
Ndio.
Uko nini tena jamani? At some point you served as managing partner and currently the chairman of board at Emerald Africa Consulting.
Aha.
Hiyo bado ipo.
Hiyo bado iko.
You founded Onward Kenya.
Aha.
Jamani, you did what again?
I studied biblical studies.
You are also hiyo ndo nilisha, hiyo sasa ndo nilisema sawa sasa. Mchungaji.
Mchungaji mwenyewe, mhubiri, mbaya sana.
Unahubiri pia.
Church gani?
Lakini siku hizi bado.
Basi mbona vitu vingi siku hizi bado? Kazi za serikali.
Hii serikali bana ililete shida.
Kwa hivyo vitu vyote ambavyo umefanya, unajua mtu atashangaa, ulianza kufanya kazi ukiwa na umri, kazi yako ya kwanza ulifanya ukiwa na umri gani?
Nilianza kufanya kazi kama bado niko shule, vibarua nikiwa miaka 19.
Okay.
Nikamaliza form 4 na nikapata kazi ya almost immediately ya kukuwa accountant. Nikafanya kazi kwa bar, niliuza pombe.
Wakati ushamaliza tayari form 4.
Ah ah, ba.
Niliuza pombe hata nikashikwa siku moja na watu wa Kanjo ati license ya bar ilikuwa ime expire. Na kumbe mwenyewe hakuwa amenieleza. Sasa nikapatikana mimi ndio nimebaki pale peke yangu.
Tuelewane.
Wakasema exposing liquor without license.
Hebu na vitu vyako pale.
Jamani.
Na kreti zangu lazima unajua unabeba kreti unaingia nayo kwa ile moti huitwa nini?
Inaitagwa Mariamu.
Mariamu. Unaingia na kreti zako kwa Mariamu.
Unajua mwendee, shaingia nini?
By the way, mwendea anazijua sana.
Mimi sijaingia leo, labda nimedeal na watu waliopanda Mariamu. Ona, we want to know him better. Alafu of course wewe kama kijana ukisikia Youth Enterprise Fund, of course ni kitu ambacho kinakuhusu sana. Ingia tu kwenye #ConnectInspirationalWednesday. Put all your queries there kwenye 22277. Better yet, ingia kwenye Instagram utakutukuta pale live. Tukirudi tunamjua kwa kina. Atulisoma Olympic Primary School.
Ehe.
Olympic hapa Kibera.
Mtaani, mtaani.
Wewe ile Kibera ya juu ama Kibera ya chini?
Zote.
Wapi? Yaani Olympic.
Huyu wa Kibera huko Clemo.
Yote. Oh, Clement ni wa Kibera?
Mimi na Kibiti.
Wapi wapi?
Nimetokea Karanja, nimeisha Olympic kuna ukaenda Karanja.
Nilikuwa na dem Karanja.
Mpaka sasa ukaja ukamtema ama yeye alitema.
Mwisho Karanja mwisho. Alinitema baba, alinitema baba. Unajua kuna vile mademu wa Kibera watakange maboys wa Kibera.
Mnobele.
Anasema nimezaliwa hapa ni ati tena nitaoa, acha I always make it.
I was make. I was make.